Kule Marekani imetangaza kusitisha kwa muda msaada wake wa kijeshi wa Ukraine siku kadhaa tangu Rais Donald Trump alipozozana hadharani na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine na kumtuhumu kutokuwa na dhamira ya kumaliza vita. Uamuzi huo wa Washington utakuwa pigo kwa utawala mjini Kiev, ambapo kwa miaka 3 vita vya Urusi imekuwa ikitegemea pakubwa hisani ya msaada wa kijeshi na kiuchumi kutoka Washington. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Ikulu ya Marekani, White House, imethibitisha uamuzi huo wa utawala wa Trump wa kusitisha kwa muda misaada yote ya kijeshi kwa Ukraine. Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kuwa utekelezaji wa uamuzi huo unaanza mara moja. Unajumuisha kuzuia misaada yenye thamani ya dola bilioni 1 ikiwemo silaha na zana nyingine za kivita ambazo zilikuwa tayari zinaandaliwa au ziko njiani kupelekwa Ukraine. Kulingana na gazeti la Washington Post, uamuzi huo umefikiwa jana usiku wakati Trump alipofanya kikao na makamu wake wa rais JD Vance, waziri wa ulinzi Pete Hegseth na yule wa mambo ya kigeni Marco Rubio. Inaarifiwa Trump ataondoa zuio hilo pale tu atakapojiridhisha kwamba Ukraine iko tayari kwa mazungumzo na Urusi juu ya kumaliza vita. Trump amemtuhumu mara kadhaa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine kuwa anapendelea kuona vita kati ya nchi yake na Urusi vinaendelea, kinyume kabisa na matamanio ya utawala mjini Washington ya kutaka vita hivyo vikomeshwe. Baada ya majibizano makali yaliyotokea kwenye ikulu ya White House kati ya viongozi hao wawili Jumaa iliyopita, Trump alitishia kuondoa msaada wote wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine. Mambo yalizidi kuwa mabaya zaidi jana Jumatatu baada ya Zelensky kukaririwa akisema mkataba wa amani utakaomaliza vita bado uko mbali sana kufikiwa. Matamshi hayo yalipelekea Trump kutoa tahadhari kwa ustahimilivu wa Washington kwa misimamo ya Ukraine unaelekea ukingoni.
Now, maybe
Hivi sasa inawezekana yuko mtu asiyetaka kufikia makubaliano, na kama kuna mtu hataki makubaliano, hatodumu kwenye nafasi hiyo kwa muda mrefu. Mtu huyo hatosikilizwa kwa muda mrefu, kwa sababu ninaamini Urusi inataka makubaliano. Naamini kwa dhati watu wa Ukraine wanataka mkataba wa amani, wameteseka kuliko mwingine yeyote. Tunazungumzia mateso yasiyo mfano.
anybody else, we talk about suffering.
Taarifa za kusitishwa msaada wa kijeshi wa Marekani zimepokelewa kwa huzuni na wasiwasi nchini Ukraine. Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nchi za nje ya bunge la Ukraine, Oleksandra Matviichuk, amesema uamuzi huo wa Trump unamaanisha kumsaidia Rais Vladimir Putin wa Urusi. Kwa maoni yake, Trump anatumia njia hiyo kuilazimisha Ukraine ikubali matakwa yote ya Urusi ili kumaliza vita. Kwa upande wa wanajeshi walio mstari wa mbele wa vita, baadhi yao wameelezea kufadhaishwa na uamuzi huo wa Trump. Mmoja alizungumza na shirika la habari la Associated Press amesema, na hapa ninamnukuu, "Ninahisi kusalitiwa, lakini hisia hiyo sio nzito sana kwa sababu zinazoeleweka. Nilikuwa ninatarajia kitu kama hicho kutoka kwa Trump," mwisho wa kunukuu. Kwa miaka 3 ya vita, Marekani imekuwa mchangiaji mkubwa wa msaada wa kijeshi na kiuchumi kwa Ukraine. Inakadiriwa Ukraine ilipokea kitita cha zaidi ya dola bilioni 120 kutoka Marekani, ikijumuisha msaada wa silaha na mchango wa bajeti na huduma za kiutu. Haijafahamika lakini iwapo misaada ya kiuchumi pia itasitishwa kufuatia mabadiliko ya kisera yanayoshuhudiwa nchini Marekani.